Tuko na Dayna Nyange. Sasa hivi bwana Dayna Nyange ameachia goma lake la Naye, lakini tunafahamu kwamba kuna kipindi bwana Dayna Nyange alikuwa kimya sana, lakini akaja kutusurprise na collab kubwa sana na Davido kutokea nchini Nigeria, kitu ambacho kila mtu alikuwa surprised na kujiuliza bwana collab ile alipata pata vipi na vitu vingine kama hivyo. Baada ya kuachia collab ile na Davido, tulikuwa tunategemea kuona Dayna Nyange akija na collab nyingine tena za international, au sio bwana, na mtu labda pengine kama Wizkid, Burna Boy na wengine wengi, lakini baada ya collab ile tukaona tena kimya Dayna Nyange. So nini kilisababisha kuwa kimya na yeye kuto kutuletea collab za international kama ambavyo alifanya na Davido,
Amna, sometimes kuna vitu vingine vinatokea, yani unajikuta viko nje ya uwezo wako. Yani kuna time kweli unakuta naachia kazi, nasafiri nje, narudi, lakini hii period time baada ya kuwa nimeachia kazi yangu ambayo tayari ulikuwa ni wimbo mkubwa, kulikuwa kuna vitu vingi, kuna vitu vilikuwa vipo katikati ambao ilinilazimu kuwa kimya. Yani ilikuwa ni two choices. Ni force nifanye hivi, baadaye tuingie kwenye michanganuo, maekaeka nyingi, kitu ambacho sipendi na management yangu, au ni just decide kufuata njia hii ili iwe quiet way kwa namna ambavyo mimi nimezoea. Unajua mimi sipendi kelele, sipendi na marumbano, sipendi ekaeka. So I was like, I'm Dayna, hii talent iko ndani yangu. Nimekuwa kwenye game almost na wasanii wakubwa, yani ni mkongwe ambaye tu sikui. Kwa hapa sizeeki, yani sizeeki.
ambaye hauzeeki pia
Nachosemea kwamba kukua ni kuzeeka, kwamba aonekane huyu ni wa zamani. So ni mtu ambaye nimekuwepo. So nikasema it's like I don't need to force it. Nifanye tu taratibu, nivumilie. So this time ilikuwa ni lazima niwe kimya. Ilikuwa ni lazima niwe kimya. It doesn't matter na project nyingi, na home studio nimefanya na kila kitu, lakini nilikuwa nikirekodi vitu tu lakini vinakaa. Kwa hiyo hiyo ni moja tu kati ya project ya nyingi ambazo nimezirekodi nani nyumbani.
kwa muda mrefu naye,
Ai, nimerekodi nyimbo nyingi kwa muda kidogo ya yes. Mi nafikiri, excuse me, nafikiri ni kama nilivyokuambia. Somehow management yangu kuna vitu havikuwa vimeenda vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa lazima viwe hivyo down. Japo sasa hivi kuna vitu nafikiri vitakuja kuwa ni vikubwa zaidi ya mwanzo. So unajua sometimes kupishana hivyo kawaida, you just need to be kuwa tu muelewa na kutafuta njia sahihi ambayo mnaweza mkasort vitu. Na collabo zipo zimeshafanyika zingine, kuna zingine zilichelewa kutoka alafu tukawa tuna issues na mtu wa watu ambao tumefanya nao kazi. Unajua watu wakishaonaga collabo naye kazi kali, kuna muda mwingine wanaanza kuletea tamaa, nataka sijui asilimia kadhaa. Kwa hiyo hivyo vitu vidogo vidogo vipo, lakini kikubwa tu niwaambie kwamba mi ni mpambanaji. It doesn't matter naenda wapi, naangukia wapi, lakini mi anytime, yani anything can happen. Yani anytime anything can happen. Yani hivyo hivyo usinielewe tu. Lakini elewa kuna vitu nafanya vinavyoeleweka na thing can happen.
anything can happen. Unaweza kutu surprise kama ulivyo tu surprise kuachia ngoma na Davido.
Kwa sababu imagine mimi nimefanya kazi na Davido, nimefanya audio nikarudi. Kwanza nimefanya ile nyimbo Davido hatukumpata, baadaye nikaenda akaifanya, nikarudi nikakaa kimya. Na hapo kwa kaifanya tumeenda kukutana naye, tuko studio, tuko kwenye, mpaka kuna siku tulikuwa wote kuna klabu fulani wanaita alikuwepo, tukawa, lakini I'm not kind of that girl kwamba kidogo tu wow, oneni. Haina shida, sawa, ndo maybe sometimes muziki unataka hivyo, lakini kuna muda mwingine lazima tu baki kuwa wewe, usiishi kama fulani. Yeah, so vitu vilifanyika na vikawa vipo, na naamini ni kitu ambacho mimi mwenyewe I'm happy kwa sababu sio kitu kirahisi tu kila mtu anaweza akakipata au akakifanya. Ila naamini kupitia ile pia collab ilishanipa collab nyingine nyingi. So nyingi sana, siwezi kusema nyingi sio za international, ila kadhaa za international ambao naamini wakati ukifika itatoka. Yeah.
Bwana Dayna Nyange bwana ameonekana sasa hivi akiwa anasafiri sana, anakula sana mwewe, kwenda kula mabata, mara utamuona yuko Dubai, mara utamuona yuko Uturuki, mara Marekani, nini na vitu vingine kama hivyo. So walimwengu wakawa wanajiuliza bwana, hizi pesa ambazo Dayna Nyange anakula nazo bata anatoa wapi? Maana hatumuoni sasa hivi kwenye shows na ni kwa muda mrefu sana hatumuoni kwenye majukwaa mbalimbali ya shows.
Ukimwangalia Dayna, mimi naweza nikakupa kazi tu. Mtu akiwa na mambo machafu hayajifichi. Mimi siwezi kuwa kwenye game miaka yote afu na matukio eti kwamba mimi ndo niwe mjanja sana, yani mimi ndo na akili sana, ndo najificha sana. Kuna watu wanaishi kwa kufanya kazi kwa kutafuta mambo ya fulani yako vipi. So mimi ni binti ambaye najielewa sana, najiheshimu sana. Nakupa kazi, tafuta tafuta, afu utakuja kuniambia. Na ukipata tukio langu lolote, acha tu la nje, hata hapa. Huko nje ninakoenda, Kwa mfano unakuta safari zangu nyingi zilikuwa ni Marekani. Nimekuwa Marekani, nimeenda na kurudi, kwenda kurudi. Safari yangu ya mwisho ilikuwa ni Marekani. Na you need just to know kwamba mtu akitoka Marekani destination ya ziko nyingi, ni kadhaa tu, Dubai au Turkey. So kana nilikuwa nimetoka Marekani nikaamua ku have fun, kwenda ku just maybe vacation kule, kwa sababu Tanzania kwake anaona kama sio vacation. Yaani kwa yeye anaona vacation nzuri, lakini kwa mimi Tanzania unipeleke sijui wapi, still I want to go out. So hiyo si sababu ya msingi sana, lakini tunafanya mziki, lakini tuna maisha mengine nje ya mziki ambayo yanatuingizia pesa. Ndio maana unamwona Dayna na almost naweza nikakaa muda mrefu nje ya game na I'm still surviving. Naishi, sina mambo mengi, siwezi kusema kwamba nimejipata tajiri, but I can afford yani vitu vya muhimu na maisha yangu yakaenda. Yeah.
Pengine uko Marekani, Dubai ambapo unaenda unakula bata. Kuna mitikasi gani labda pengine una business gani ambazo zinaendelea huko kama Marekani, nini ambacho nakupeleka?
Kuna kusema kuna business moja mbili tatu, lakini kuna vitu vingi, kuna vitu vya person ambavyo siwezi kusema, na kuna yes, kuna biashara lakini bado sijafikia kwenye level ya kuongea ni kitu gani, lakini mimi naamini watu watajua tu. Na licha ya hivyo pia inawezekana kwa shemeji yako yuko kule labda anything yani, ama mimi ni mwanamke mrembo ambaye naweza nikawa na mtu Sumbawanga, nikawa na mtu Kijichi, nikawa na mtu Marekani. I'm just deciding. Kwani hamtaki niwakilishe nchi yenu vizuri?
Tunatamani, lakini pia tunatamani kumfahamu huyo shemeji ambaye unaenda kutuwakilisha.
Nikaiwakilisha. Tuliofunzwa kumfahamu shemeji ni mpaka time ifike iwe official, then mtamfahamu. Hamwezi kumfahamu sasa hivi. Utamfahamu kweli, mnapendana, mnafanana, mnaendana kama tunavyoiva kwa kufurahi, lakini nobody know kwamba lini itakuwa. Ikisha kuwa ile time mmefunga ndoa, mko official, then yes, naweza kumfahamu. Lakini kwa sasa hivi chini ya carpet, twende hivyo hivyo. This is a diamond ring. This is a diamond ring. Na hii hapa pia iko na nini yake na nini. This and this one I bought when I was in Dubai. Nafikiri napaka, I'll show you the video. I have the video. Ambaye nichukua na hii ni nini?